Wengi tunapenda kula maembe. Tunalitumia kama tunda, pia wengine hulitumia kutengeneza juisi. Tunda la embe lina faida na virutubisho vingi kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Baada ya kumaliza kula embe, ndani yake kuna mbegu. Wengi tunaitupa bila kufahamu kama mbegu hiyo pia ina virutubisho muhimu kwa afya zetu pia. Leo nataka nikufahamishe faida hizo zilizopo kwenye mbegu hiyo ya embe ambayo tumezoea kuita kokwa. Faida hizo zinaweza kupatikana kwa kusaga kokwa embe au kutumia unga wake. Pia kokwa inaweza kukamuliwa mafuta yake na ukayatumia kuzipata faida zake. Hakikisha unaondoa ganda la juu la mbegu, utumie mbegu laini ya ndani. Na hizi ndizo faida za kokwa ya embe. Husaidia kuondoa tatizo la kukatika kwa nywele na kutoa mvi mapema. Isage kokwa ya embe au ipondeponde, kisha paka mchanganyiko huo kichwani, itakusaidia kuzifanya nywele zako ziwe imara na kuziimarisha zisiwe na mvi mapema. Huzuia kuharisha. Kama una tatizo la kuharisha, ikaushe kokwa ya embe kisha isage, utumie unga wake angalau mara mbili kwa siku. Inakukinga dhidi ya matatizo ya moyo. Matumizi ya mara kwa mara ya unga wa kokwa la embe itakusaidia kukuepusha kupata matatizo ya moyo na shinikizo la damu. Kwa kutumia unga wa kokwa la embe, hakikisha usizidishe robo kijiko cha chai kwa siku. Huimarisha afya ya ngozi na kuzuia ngozi kukauka. Lisage kokwa la embe ikiwa bado halijakauka na tumia mchanganyiko wake kupaka kwenye ngozi, maana tafiti zinaonyesha husaidia kuimarisha afya ya ngozi zaidi ya losheni tunazotumia kila siku. Ni msaada kwa wagonjwa wa kisukari. Virutubisho vilivyopo ndani ya kokwa la embe, tafiti zinaonyesha vinasaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu, hivyo huwapa nafuu watu wenye kisukari. Huondoa chunusi na vidoti usoni. Baada ya kusaga kokwa ya embe, ikiwa haijakauka, changanya na nyanya, kisha itumie kupaka usoni kila siku jioni. Itakusaidia kuondoa chunusi na vidoti vyeusi usoni. Asante kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya HASCAVELA. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata video nyingine zaidi.